Kwanza sijatoa majibu. We angalia logic ya kawaida. Mnawezaje kwenda kwenye kikao mtoke bila kukubaliana na bila kukataana? Ni mambo mawili.
Ndio.
Mkienda kwenye kikao, either mtakubaliana au mtakataliana, si ndio maana yake?
Ndio, ndio.
Na kama hatukukubaliana wala hatukukataliana, sasa ameita kikao kingine lini? Hajawaambia kama ameita kikao. Ukweli ni kwamba tulikubaliana,
Ndio.
huo ndio ukweli, na tukataka tufanye press conference pamoja jana, wakasema wao watafanya ya kwao leo,
Ndio. Ndio.
na sisi kwao tukawa tuna uhuru wa kufanya ya kwetu jana.
Ndio.
Yaani logic ya kawaida, mnakwendaje kwenye kikao ambacho ametuita tusikubaliane wala tusikataane, halafu asiite kikao kingine? Sasa yeye atatoa uamuzi leo kwa kutumia kipi kama hatukubaliana wala hatukukataana? Angesema ametukatalia au aseme ametukubalia, kwa tulikubaliana. Sasa hayo maneno mengine anayosema anajua yeye, lakini sisi tulikubaliana, sio watoto wadogo, ni watu wazima, tulikubaliana na kila kitu, na mimi ndio nimefanya, amenipa muda wa kufanya summary ya mwisho. Tumefanya summary ya mwisho tukakubaliana, akatusindikiza mpaka chini, tumekubaliana na hatujapanga, tumepanga kikao cha tarehe 25 baada ya maandamano, tunaenda kufanya nini? Tathmini. Sasa ndio tutakuja kukubaliana tarehe 25.
Na labda pengine mmetoa taarifa labda kwa kuwawahi ama ni hii ikoje kwa upande?
Sasa hiyo ni hoja nyingine. Sisi tuliwaomba tufanye joint press conference jana, wakasema wenyewe watatoa ya kwao leo.
Ndio. Ndio.
Sasa na sisi wala hawakutukatalia kwamba tusitoe jana, na kwa na sisi tulikuwa na haki ya kujulisha wanachama wetu na umma, na sisi tukawajulisha, wao watajulisha leo, sisi tuliwajulisha jana, lakini mambo ambayo tumekubaliana, hatujasema jambo ambalo hatujakubaliana.
Ndio.
Yote tuliyosema ndio tuliyokubaliana, na ndio maana hata yeye hakatai kwamba hatukubaliana hili, anasema hatukukubaliana wala hasikuwakatalia. Sasa tulitokaje kwenye kikao sasa? Kikao cha kuanzia saa 5 mpaka saa 9, yani kingetoka bila kukubaliana, bila kukataa. Sasa tunatokaje hicho kikao?
Basi kwa watu ambao wanafuatilia kwa karibu maelekezo yenu, pengine mnawaambia nini sasa baada ya hii kauli?
Maandamano yapo kama kawaida kesho, na ndio maana tunaendelea na matangazo, tunaendelea na kila kitu. Sisi maandamano yapo kesho, na bahati nzuri tumekubaliana na polisi na njia tumekubaliana.
Ndio.
Wao walikuwa na angalizo moja tu kwamba njiani tusifanye mkutano wa hadhara. Tukawaambia sisi tumetoa taarifa ya maandamano, sio ya mkutano wa hadhara. Hatufanyi mkutano, tunafanya maandamano, na tukakubaliana.
Na pengine labda ikitokea wao wamekuja na wazo tofauti ama maamuzi tofauti itakuwaje?
Sasa wanakujaje na wazo tofauti nani nje ya kikao? Wakija na wazo tofauti nje ya kikao watakuwa watu wa ajabu tu, wala hakuna namna nyingine ya kuwaita, kwa sababu wameita kikao wenyewe, hatukuomba sisi kikao, wametuita, tumekaa, tumekubaliana. Sasa baada ya hapo wanakujaje na wazo la tofauti? Barua sisi tumewapelekea tarehe 17, siku 7 kabla. Leo tumebakiza masaa tu kufika kwenye siku ya maandamano. Sasa anakuja na wazo tofauti, na jana tumefanya kikao tumekubaliana. Sasa anakuja na wazo tofauti.
Labda pengine ni kutokana na wasiwasi kwamba huenda labda ikawa sio ya amani.
Sasa ndio maana walituita jana. Commitment ya kuwa ya amani tulifanya wote jana, na tulikubaliana tushirikiane wao na sisi kuhakikisha maandamano ya kuwa ya amani, na sisi tulijikomiti kwamba tutahakikisha tuwapa ushirikiano unaotakiwa, tutawapa ushirikiano wote tunao uwezo unaotakiwa ili kuhakikisha na kuwa ya amani.
Ndio.
Tulikubaliana jana, hayo mambo yote tumeyajadili. Sasa hiyo shaka wanaipataje? Yaani baada ya kuachana na sisi tumekubaliana, hiyo shaka wanaipataje? Kama wamepata shaka wangetuita turudi tena, wakasema tumepata shaka hii.
Ndio.
Hawajatuita
Ndio.
na hawakutuzuia kwamba tusiende kuambia watu. Sisi ni wajibu wetu kuwasiliana. Tukikubaliana tunawasiliana, hatuwezi kukubaliana hapo ikawa siri.
Ndio.
Na ndio maana maandamano yetu sio ya siri, ni ya hadhara.
Ndio.
Hey.
Na sasa kwa ujumla unawaambia nini wananchi wote kwa ujumla kuhusiana na msimamo wenu?
Wananchi wote wa Dar es Salaam, wenye vyama na wasio na vyama, kesho maandamano yetu yako pale pale. Polisi tumeshakubaliana watakuwepo kwa ajili ya kulinda. Ruti zetu ni zile mbili, moja inaanzia Buguruni Sheli, moja inaanzia Mbezi stendi ya mabasi.
Wote wakaribie na sisi wasikilize matangazo yetu kwenye magari leo, vipeperushi vinagawiwa, wote tunawalika Dar es Salaam nzima tuje tupaze sauti yetu kwa pamoja.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.